Allah.
Poa.
Mbona umejifunika nguo?
Niko na mimba.
Kuna mimba? Allah. Umetoa wapi?
Kwani usiku hatu haukufanyanga kazi?
Mimi nilikuwa na enjoy tu napita shughuli zangu.
Siku enjoy inakujanga na mimba.
Lakini mtoto sio wangu, ni wa serikali.
Kwa nini?
Mtoto si ni wa serikali.
Allah. Nalala na wewe.
Wewe kulala nini? Mimi nilikuwa kwa harakati zangu tu.
Wewe.
Eh.
Nilikuwa nalala na serikali ama na wewe?
Mimi yangu ni kulipa tax, wajenge barabara na wajenge mashule. Hiyo kazi ingine.
Sasa kujenga mashule na mimba inakujia wapi?
Mimba ya serikali sio yangu.
Sasa kwa hiyo?
Na kwa hiyo mambo mimi siko huko. Wewe tafuta serikali ikusaidie.
Hapana, sasa leta do tuende tutoe mimba hii mambo.
Ati unataka kutoa?
Eh.
Wewe enda toa tu. Nitatoa na serikali sio mimi.
Si tulikuwa na wewe.
Hapana.
Hiyo siku ulikuja kunikatia serikali ilikuwa.
Serikali itaongea na yeye huko mbele.
Nitamtoa wapi?
Mimi sijui pale mtatoa.
Hapana, si hivyo, mimi nakupenda. Sasa umenipea bolo na unaanza kujifanya fanya hapa.
Mimi kupenda mimi mambo ya kupendwa hapana bana. Mimi sitaki.
Basi ina shida, nitatoa nipate mwingine mzuri kuzidi.
Sawa.
Najua yeye ndio mwanaume peke yako.
Wako wengi.
Eh.
Lakini unaweza toa tu.
Eh.
Lakini toa kwa mpango.
Nitagawia mwingine, kazi ilikuwa yako lakini nitagawia mwingine na atakubali.
Mimi serikali sio yetu.
Oh, sawa, ina shida. Twende.